Wanaharakati wanaotetea haki za kibinadamu wamefanya maandamano ya amani jijini Nairobi leo asubuhi hadi katika majengo ya bunge la kitaifa kuwasilisha hati za kulalamikia dhuluma zinazolenga watoto humu nchini. Akipokea ombi hilo, mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris amesema kwamba bunge liko tayari kuunga mkono malalamishi yao na kujadili mswada utakaoletwa na kuleta haki kwa waathiriwa wa dhuluma za kijinsia haswa watoto humu nchini. Wanaharakati hao wameyataka mashirika mbalimbali ya kijamii kujitokeza ili kuhakikisha kwamba haki za watoto wa kike zinalindwa kikamilifu.
Petition to the parliament concerning the right of children, especially on the side of sexual violence. We are saying today this must stop, not only Kenya, but of course globally.
Also looking forward to a gender-based violence free for children, where children are not violated because of election, because of things that are happening around the country.
What we need is to break this cycle of abuse. We have to make sure that the police, we have to have a multi-sectorial approach. We will walk this journey together and continue doing what you do, because it is what you do that will keep our children and our women and our boys and our men and our persons living with disability also safe.